Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Ni safari ya miezi 9 toka mbegu za baba zinapokutana na za mama ambazo haziwezi kuonekana kwa macho, kukua na kupatikana mtoto mwenye wastani wa kilo 2.5 mpaka kilo 4. Mtoto hupitia hatua nyingi kwa miezi yote hiyo mpaka kufikia umri ambao anaweza kutoka nje na kukabiliana na mazingira ya nje ya tumbo la mama. Mama pia hupitia mabadiliko mbalimbali ya kimwili na kisaikolojia katika kipindi hicho cha ujauzito. Napenda nikufahamishe hatua mbalimbali ambazo anazipitia mtoto tumboni toka mimba ikiwa na mwezi mmoja mpaka miezi 9. Kwa mimba ya miezi 4 mtoto anaweza kutofautishwa kama ni wa kiume ama wa kike kwa kuangalia maumbile yake kwa ultrasound. Urefu wa mtoto unafikia hadi sentimita 12 kwa mimba ya miezi 4. Mtoto anaanza kuota nywele. Kwa mimba ya miezi 5 mtoto anakuwa na urefu wa sentimita 16 kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye makalio. Kwa miezi 5 mtoto anaweza kuanza kucheza tumboni kwa mama na mama kuhisi mtoto akicheza tumboni. Mtoto huendelea kukua mpaka mimba inapotimiza miezi 6, mtoto anakuwa na urefu wa sentimita 20. Mifupa ya mtoto inaanza kuzalisha seli nyekundu za damu na ulimi wake pia unakuwa na uwezo wa kuonja ladha ya vitu mbalimbali. Kuanzia mimba ya miezi 7 mtoto anakuwa na urefu wa sentimita 25 na uzito wa mtoto ni wastani wa kilo 1 na gramu 100. Kwa kawaida mtoto wa miezi 7 anakuwa amekamilika kwa asilimia kubwa na ana asilimia 90 za kuishi kawaida endapo itatokea mama amejifungua akiwa na mimba ina miezi 7. Kope za mtoto zinakuwa zimefunga mpaka mwezi wa 7 kope zinaanza kufunguka. Kwa mimba ya miezi 8 mtoto anakuwa amekua kwa urefu wa sentimita 28. Mpaka miezi 9 inakamilika mtoto anakuwa na urefu wa sentimita 32 kutoka kichwani mpaka kwenye makalio. Mwezi wa 10 wa ujauzito mtoto anaendelea kukamilisha ukuaji wake mpaka kufikia urefu wa kawaida wa sentimita 34 mpaka 36 kutoka kichwani mpaka kwenye makalio. Na kama atanyooshwa, urefu wake kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu ni wastani wa sentimita 46 mpaka 56. Na uzito wake mpaka muda wa kuzaliwa anakuwa na wastani wa kilo 2.5 mpaka kilo 3 na gramu 4 kwa kawaida. Safari yote ya ujauzito inachukua takriban siku 280 au wiki 40 mpaka mtoto anazaliwa, kutoka siku ya mwisho kuona hedhi kwa mama au kutoka siku ambayo mimba imetunga mpaka kuzaliwa inachukua siku 266 au wiki 38. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.